Za dances, na kama watu wa media, si unajua ICS Media inakuanga active sana, so kuna students ambao wameenda kuparticipate. Also another thing, pia wewe nishaikuwa na class. Yeah, these guys were my classmates. I hope mnafanya kazi mzuri huko, si ndio? Yeah, that's how we get to know each other in the outside world. So from my left we have Joel Munyalo, Jacob Kamau, who is also our senior reporter kwa politics news. Tuko na Mark Ndungu. Mark Ndungu sets za camera ako sawa. And then we have Teresa. Teresa is a new student. Teresa is a new student she has joined us this month, and I'll be taking her through each and every step. And also we have Vincent Kimanzi, who is our top sports reporter. And then tuko na Stephen Mutisia. Yeah, so these are my students who have managed to make it today. So also again, I want to thank you guys for welcoming us to your studios. Maybe next time tutapanga tukuje sasa kama we are a larger number. Yeah. So for now sina mengi ya kusema. My name is Brian Kiprop. Asanteni.
So, thank you very much. Asanti. Kabla ni introduce our manager, Mutesi ulikuwa pamoja nasi, siongea kitu.
Hello, good evening. As you've heard, I'm Gisia Samuel from ICS College. I was once a attachee from this place, TAS Studios. We did a lot, especially in the production team, the editing, and the other parts, that is the studio arrangement. And I think there is nothing that has changed so far. As I can see, the people I met here, they are still the ones who are here. I don't know where you are utilizing the kind of apparatus and the gadgets you have found here. So I think it's a good place if you can keep up on pushing to get your good skills and experience over the journalism. So all the best to the new attachees over here.
Sawa, asanti. Kabla nipewa manager, nilikuwa nataka kuongelea kidogo kuhusu TAS chenye huwa tunapeana. TAS huwa tunapeana attachment kwa wanafunzi wote ambao wamesomea media. Na pia nashukuru manake tuko na Venture ambaye pia ni mwanafunzi ambaye ametoka ICS, atakuwa akiwapeleka through chenye amesoma hapa. Number 2, hapa TAS ni mahali ambapo huwa tunapea mtu fursa ya kuwasilisha kile kitu ambacho ako nacho. Kwa mfano, any idea that uko nayo, ikuwe ni show, ikuwe ni idea ambayo unataka ya kurun vipindi huku kwetu, huwa tunakusikiza na pia tunakupea nafasi ya kufanya kile kitu wewe mwenyewe unahitaji. I think si kila media house yenye unaweza ukaenda ukapewa nafasi labda ya kufanya show ama ya kwenda live. Zingine labda unaweza enda pale tu 3 months, huku kwetu ni kuobserve na unarudi. Lakini hapa kwetu ni tofauti sana, manake ukikuja kwanza utafunzwa. Kama ni editing kwanza utafunzwa, upelekwe through, kama ni reporting, news writing, kila kitu, show. Alafu kama ni kwenda nje, kwenda kuhoji wasee kule, unaenda kule. Alafu ukimaliza sasa tunakuassign kazi yako. So sisi huwa tunakusikiza na pia huwa tuna appreciate kile kitu ambacho wewe mwenyewe umekuja nacho. Kile kitu ambacho huwa tunaambia watu ukikuja hapa ndani ni ujitume. Wewe ndio unajua chenye unahitaji, wewe ndio unajua bidii yako. Manze, weka bidii sana, manake siku hizi media huwezi kulia na kitu moja, unakulianga na vitu mingi sana. Kwa hivyo wale ambao mtakuwa mkijoin attachment huwa tunapeananga kila mwezi, tuna recruit kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Kwa hivyo kama kuna mmoja wenu ambaye angependa kuingia mwezi ujao, wanafunzi ni wengi sana. Kwa hivyo unaweza ukatuma jina, unaweza ukaandika email, ama unaweza pia ukavisit katika ofisi zetu ili ukaweze kuchukua hiyo nafasi. Kwa hivyo that is what we do in TAS. Alafu pia mtakuwa mkipelekwa round after the meeting, muone venye kuko, venye kunakaa. Alafu tupange studio pamoja, tufanye kila kitu pamoja until kila kitu kiende live. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja na Mungu awabariki. So let me welcome our manager. Karibu madam.
Thank you, sir. Thank you so much. Good afternoon. My name is Catherine Wanjiku Mugo. Nimekuwa surprised sana. Naona mtu amekaa hivi na kofia, kumwangalia naona ni Mutisya. This was one of our attachees last year. Mutisya tumepelekana na yeye hata akakuja ni kama ananichukia.
But mimi nilikuwa nikitaka alearn. Kwa sababu alikuwa ameniambia mimi hizi vitu unaniambia siwezi, namwambia hizo ndio utafanya nini, utafanya. So ukikuja hapa TAS, mimi naambianga kila mtu ni kujituma. One thing, mimi ni mzazi ama grandmother, kwa hivyo mimi nasikianga ile uchungu ya pesa ile mzazi anajinyima, anapatia mtoto akuje kulearn. So ukikuja hapa ujue ni kujituma na kulearn. So karibuni sana tena hapa TAS, na wakati mwingine mkijisikia kama vile mwalimu amesema, hao wengine hawakukuja, tutawapea nafasi na hao wakuje, ndio waone what we offer, what we have. Mimi hata mtu akiandika email kwa niambiwe kuna email ya mtu ameandika anataka attachment, the first thing namwambianga ni kuja kwa ofisi zetu, uone ofisi mahali iko, uone what we offer, unapelekwa round, unaona what we have and what we don't have. Alafu unaelezewa vile steps by step vile tunaendeshanga mambo. Kuna msichana alikuja hapa, was it last year? Alienda aka apply vile mtu ana apply online, anaona watu wanasema wanapeana attachment. Kwenda mahali alienda Nairobi, alipewa procurement. Akakaa hapo for one month, akajiwaste one month. Ndio naambianga mtu, ukiapply TAS TV, first thing kuja uvisit ofisi, uone what we have, what we offer. Ndio usidanganywe uko kwa online unaambiwa hao sisi tunachukuanga tachi wa journalism, alafu ukifika hapo unapata hakuna kitu. Hapa I assure you, Mutese is my witness, hakuna kitu tunanyimanga mtu. Kama unajua kusoma news, tunakupea hiyo nafasi, unasoma news. Kama unajua unaweza kufanya show, tunakupea hiyo nafasi, unafanya show. Si Mutesio ulikuwa ukifanya nini? Yes. Unaona, alikuwa anafanya sports. But mimi niliwaambia mtu ukifanya kitu TAS, we jaribu umeweka kwa portfolio yako, ndio wakati ule utaenda kuulizwa kitu in any institution, uulizwe ulikuwa attachment wapi, you have something to show and you have something to offer. So thank you so much, karibuni sana, na vile mmesikia tunachukuanga attachment just for 3 months, unalipa 10K. Unalipa 4,000 for one month, for the first month, second month unalipa 3,000 and the third month unalipa 3,000. Kwa sababu ukikuja hapa ni kulearn. Hapa hakukuangi na mchezo. Hata wanajua ni kulearn. Kwa sababu umekuja kulearn. Yes, au kukuja kulala hapa, umekuja kulearn. So please, please, mtapelekwa round. Kuna wale watu watawapeleka round wakiwaonyesha ile kazi tunafanya, what we have and what we offer. Karibuni sana TAS, na wakati mwingine just feel at home kukuja kutembea TAS. Hata hao wengine wakikuja, sisi tunajiitanga aje? TAS TV family. We are a family. Kwa hivyo hata nyinyi leo tumekuwa familia moja. Kwa hivyo hao watawapeleka mlisema mtaanza wapi Sami? Saa nini imekaribia? Mtapelekwa studio, muonyeshwe studio, muonyeshwe vile mnafanya. Hii ndio inakuwa boardroom wetu, ndio tunafanyia mkutano na maombi hapa. Kila siku saa 3 lazima kuwe na maombi. Tunaanzanga kazi yetu na Mungu kwa sababu Mungu ndio tegemeo ya kila mtu. Kwa hivyo karibuni sana and thank you so much kwa kupata hiyo nafasi ya kutembea TAS. God bless you.